Mambo vipi mtazamaji, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambazo bado zinazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook na kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Basi naomba nikupe taarifa ambayo iko updated ambayo imenifikia muda si mrefu. Habari hii ni kuhusiana na sakata la dada aliyeonekana akifanyiwa vitendo vya ukatili huko upande wa Yombo Dovya. Baada ya video hii kusambaa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, kumeibuka masuala mengi sana juu ya wale waliofanya, huku taasisi nyingi za serikali zikizidi kupinga hili jambo kwa nguvu zote. Sasa habari ambayo imenifikia muda si mrefu ni kwamba inasema kuna watu ambao hawana nia njema, wanazidi kupotosha watu kwa kusema kwamba huyu dada amepoteza maisha, huku wengine wakizusha habari tofauti tofauti, wengine wakisema amejinyonga. Jeshi la polisi limekemea vikali kitendo hiki cha watu wanaosambaza habari za uongo kwa sababu dada inadaiwa ni mzima kabisa wa afya na anaendelea vizuri, huku yuko kwenye kituo cha polisi kutokana na maelezo ya polisi. Hivi basi jeshi la polisi limewaasa wananchi kuwa watulivu na kuacha kutoa habari za uongo kuhusiana na huyu dada ili aweze kuwa salama. Karibu uendelee kusubscribe na upate taarifa zingine kila dakika.